Personnel and the public.
Mamlaka ya maendeleo ya kiserikali yani IGAD inaendeleza kongamano la siku mbili la ngazi ya juu la kanda mjini Mombasa kujadili na kutekeleza utaratibu wa ushirikiano na uratibu wa kikanda wa IGAD dhidi ya vitisho vya usalama wa kimataifa. Akizungumza katika ufunguzi wa mkutano huo, katibu mtendaji wa IGAD Daktari Workneh Gebeyehu alisisitizia umuhimu wa umoja wa kikanda katika kukabiliana na changamoto kama vile ugaidi, biashara haramu ya binadamu, uhalifu wa kimitandao na biashara haramu ya silaha. Mkutano huo uliohudhuriwa na wawakilishi wakuu kutoka nchi wanachama wa IGAD na wataalamu wa sekta ya usalama unalenga kuimarisha ushirikiano wa kikanda kupitia utekelezaji wa mkataba wa RCCM. Daktari Gebeyehu alisema eneo la pembezoni mwa Afrika lenye wakazi zaidi ya milioni 300 linakabiliwa na changamoto kubwa zinazovuka mipaka.
Growing prevalence of organized crime, with reported incidents rising by 30% in recent years. The stark reminder of what it is really it means. Similarly, the annual, for example, the cybersecurity report estimate that the global cybercrime economy is valued at $9.5 trillion. You can imagine the amount of the money that is, and also, no, this means yearly 793 billion US dollar a month of at this year, 2024. This is the scale, the amount of money which is going, transcending through this cybercrime. So
These important discussions on a security issue, on how we need to organize our mechanism of coordination and cooperation to combat transnational threats. We have been working on many aspects of how to craft these mechanism of coordinations, which will allow us really to bring in concrete solutions on how all member states of our organization, IGAD, will be in position to address these security threats.
Baraza Kuu la